Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch mrembo kutoka 254, au sio?
Nchini Kenya.
Nchini Kenya bwana. Mtoto wa Tanasha naona sasa hivi hata kukimbia anaweza.
Sasa hivi amekuwa, unajua, ila ni mimi nampa big up sana Tanasha kwa sababu amejitahidi sana. Unajua
Hivi kwa nini hilo sana unapenda kuliongelea?
unajua mtoto kutembea akiwa bado na umri wa vile, manake mamake amejitahidi sana kujilinda.
Kujilinda.
Kwa hiyo tunaweza kusema Tanasha hajatembea na mwanaume yeyote toka ametoka kwa Chibu. Labda hata kama ametembea,
Hizo ni mila na desturi.
yani lazima mtoto yani adumae, yani ukuta katoto kingine na miaka miezi hata 19, lakini kako chini pale akatembei hata akakai kaikaa anakalia mgongo, kwa sababu wanasema kumbemenda, yani ile ipo, yani mzazi kama unakuwa unatembea na wanaume afu unamnyonyesha na baba mtoto afu unanyonyesha mtoto, maana yake mtoto hawezi akakua, atakuwa malazi ya katiki, mtoto anaugua, anafanyaje, anafanya hivi na hivi na hivi.
Kwa sababu gani? Tofauti na baba wa mtoto.
Lakini Tanasha mtoto wake ametembea akiwa na miezi 9.
Hili funzo hili inabidi wana together unatakiwa unoti hapo.
Madada wengi sana. Madada wengi sana, wengi unakuta tu wanakuwa wanajua kabisa,
Kwa hiyo kumbe ukitembea na baba ambaye si baba wa mtoto.
na labda utumie kinga au kutumia mpira penyewe inaweza ikasaidia, lakini ile contact ile inasababisha mchafuko wa maziwa, mtoto anakuwa na ugani. Ni ile tu ipo kabisa, na mdada wengi wanajua kabisa kwamba tukifanya hivi na mbemenda mtoto wangu lazima ni kwa wanakaga makini sana kwenye ile swala.
Okay? Kumbemenda maana yake nini?
Ndio ile yani unamsababisha anazofika, anakuwa na malazi ya katiki, anafanya hivi nini, hakui mtoto, yani anakuwa yuko pale pale.
Okay? Okay?
Kwa na Tanasha, Zari unaniingia jamani, Zari nimekosea nini jamani? Hizo dawa zako mimi sizitaki. Sawa nitakuja South, lakini sasa tunaona hizi dawa zinataka kwa spidi sana. Tanasha bana, mimi nampa hongera sana mtoto wake kutembea akiwa na miezi 9. Miezi 9 mpaka sio ameshakaza, anawahi kabisa. Unaona mtoto yuko amsha amsha kama hizo picha inavyoonekana ile video, kanawahi kabisa kamekuwa. Kwa hiyo watu wengine unakuta ndio hivyo, mtoto mpaka na mwaka mmoja, miaka 2 mtoto bado, kwa sababu tu mama anaamua kuishi maisha ambayo
Kwa kumbe kama manake umeoa alafu umepata mtoto alafu kasafiri ukarudi ukakuta mtoto na miaka 4 hajatembea, piga mwanamke huyo.
Mtoto yuko pale yani we nyonga kabisa. Kwanza wewe ukishafika tu pale utaambiwa tu na ndugu. Ndio maana wanawake wengi wanakaga makini sana kwenye hii swala. Asivyo hapo mtoto akishatembea anaweza hata akawa na kidogo anashtua, anafanya anashtua nyonga nini. Lakini sasa hivi yeye mwenyewe anakuwa makini. Hapa ni nani mwanangu? Atapata malazi. Ngoja tumwache kwanza nimtoe kwenye ziwa ndio tutafanya mambo yangu. Kwa wanawake ambao wanajielewa.
Sasa je, kama Tanasha pia alikuwa anafanya lakini kwa kutumia kinga?
Labda kama hivyo, unajua penyewe inaweza inasaidia, lakini mimi naamini Tanasha ni mwaminifu sana. Sio mtu ambaye anakurupukia mambo kama yale.
Wanangu, wewe acha kumpa credit, acha kumpa credit kwa kumwangalia kwenye Instagram.
Nampenda sana yule mwanamke. Kwenye sawa, kwenye video ya Laya hamna, lakini mtu tunamwona anavyoongea, lakini hawezi jua, lazima wapo. Unajua kuna watu wana pesa na yule mwanamke ni mzuri. Kwa hiyo kuwa na watu wanaweza kuwa na wapanga. Mimi ni mmoja wa watu ambao nishakutana na mwanamke mmoja nikamuelewa, akaniambia kile mimi na mtoto siwezi ikafanya vitu, nikasema sawa sawa. Kwa labda subiri hadi mtoto akue nini, nikasema kumbe una mtoto.
Kwa hiyo ulimuelewa?
Mimi nikasema kumbe una mtoto, mimi sitaki tujuane mimi na wewe, utanipa gharama, mtoto wangu anaumwa malaria, nataka nitibiwe. Kwa hiyo nikasema haya poa, nikapita hivi kuanzia siku sikumtafuta. Lakini alinipa, nilimpongeza kwanza baada ya kusema kwamba mimi na mtoto mdogo bado ananyonya, kwa hiyo siwezi nikakutana na wewe. Nikasema okay, point sana, nikasema safi sana.
Kwa kumbe unaongea vitu ambavyo ni vya halisia.
Ni wengi mno, kwa sababu mimi nimeishi sana, nimeishi na madada, nimeishi na kwa na waonaga yani zile story unapiga piga, nasema nachukua point. Unajua kwambia jifunze kwa kila hatua. Yaani kujifunza huwa hakuna kikomo. Kwa hiyo na kila mtu aga na wazo lake.
Kweli.
Na kwambia kwamba hivi, yani kila mtu, yani msikilize kila mtu. Kwa sababu kila mtu ana kitu ambacho unaweza kujifunza kupitia yeye. Umeona? Kwa sababu sio kila mtu anajua kila kitu.
Okay. Point hiyo. Kweli.
Umeona? Ila kila mtu anajua kitu. Ushanipata?
Kwamba sio?
Kila mtu anajua kila kitu. Ila kila mtu anajua kitu. Yaani unaweza kaona hakuna mtu anayejua ambaye yuko perfect kwamba anajua kila kitu. Mimi najua nini najua, ila kila mtu anajua kitu. Kuna mtu anajua hiki kidogo, mwingine anajua hiki. Kwa hiyo ukiunganisha yale mawazo ya watu, maisha ni burudani.
Kweli eh?
Kwa hiyo Tanasha bana, mtoto wake mimi nampongeza sana kwa kutembea akiwa na miezi 9. Sasa hivi anaelekea, sasa hivi ana 11.
10, 11.
Kwa hiyo mwezi wa 10 anakamilisha mwaka mzima. Kwa hiyo ni bonge la tunasubiri sana hiyo siku kwa hamu, maana itakuwa ni siku baba mtu anazaliwa na mtoto wake anazaliwa. Je, Diamond ataifanyia pati yake Kenya na mwanaye wanajumuika au itakuwaje?
Atamuita Tanasha, bwana mlete mtoto,
Kwa sababu ni kwa mara ya kwanza wanashare afu siku moja. Hayo.
na mtoto akishatembea.
Unajua Tanasha angebaki bongo bongo ingekuwa raha sana, kwa sababu mimi napenda sana kwa sababu Tanasha angekuwa na share siku moja kuzaliwa na Mama Dangote, na pia Diamond angekuwa na share siku moja na NJ. Kwa ingekuwa ni burudani sana sana sana.
Ingekuwa raha sana, au sio? So bwana, hiyo ni moja kati ya kitu ambacho tumeamua tukusogezee mapema kabisa kuhusiana na mtoto wa Tanasha. Nimemwona bwana Juma Lokole amemposti bwana mtoto na kusema kwamba oh, wow, mtoto ametembea bwana.
Yeah. Mtoto anatembea,
Kwa sasa umposti mama anamposti mtoto.
wanamposti hata pia walikuwa wanamtukana sana, mnatoa matumizi.
Nimeona comment za watu kule ni nyingi sana, mnatoa matumizi jamani, watu mnachochea Tanzania, nyie mko kwenye ile familia ya Diamond.
Pia mama haujui, hatujui hata nyuma wanafanya labda wanaongea. Pia na Mama Dangote siku ilikuwa ni siku ya Alhamisi, aliweza kumposti TBT akawa anamnyosha uji, mara mtoto akaposti, aliposti kama video picha mbili tatu hivi.
Okay.
Alikuwa maana yake wanamkumbuka mtoto lakini hawamkumbuki mama aliyewaletea yule mtoto.
Sema usiseme hivyo na wewe wanaongea hao.
Huyu watakuwa wanapiga story sisi, ila kwenye mtandao wanaposti moja, lakini
Sema nini? Sema nini? Unajua mitandao sasa hivi ndio inatoa uhalisia wa maisha ya watu.
ya watu kwamba hawa wanaishije.
Yaani ukiona maybe Tanasha anapostiwa na Mama Dangote au Tanasha anaenda kucomment kwa Mama Dangote, unajua hawa automatically wako vizuri, hawanafikiani kwa sababu Mama Dangote hawezi kuona Tanasha anakuja kucomment kwenye akaunti yake ya Instagram wakati hawapo sawa.
Kweli wana fresh, wanapatana. Kweli lazima hata mind kweli,
Kwa lazima atamind. Au Tanasha ataona Mama Dangote amekuja kucomment lakini hata mind labda hata jibu.
hata jibu anaweza akakausha na watu mashabiki wakamwandama sasa pale, hey, si ni nini umekuja, si imekuwaje, vitu kama vile. Lakini ndio hivyo, si tunaombea tu mambo yaishe, heri okay, kama ni
Sisi tunaombea heli. Au kama wanataka kufaidisha wananzengo, bifu liendelee.
lakini sabifu mama na mtoto, mama na mkwe wake kweli inakuja kidogo itakuwa wana balance basi kwa sababu umeamua kuachana, haya basi achana.
Mama na Mwinga. Haya mama.
Au ndio inakuwa zile za
Lakini mbona Zari anapatana Mama Dangote?
wenyewe wanapatana, kwa sababu nataka kimikiana kwambia baada ya kuwa wameachana alibaki kuwa anaongea na Mama Dangote kipindi kile ameondoka tu ameenda South, na baadaye akaja akamwambia Muni, ndo akasema utaendeleaje kuongea na Zari, wewe unakuwa unanichomea utambi, wewe ni mama, mi siongei na Zari, alafu unaongea naye unaonyesha maana yake unanitengenezea ubaya kwa yule mwanamke kwamba mimi yeye nina matatizo na mama, kwa sababu anampenda yule mtoto wake, akasema point mwanangu, akabidi aache.
Okay. Okay. Mimi naonekanaje? Nina matatizo.
Kila jamaa alikuwa anatamani kumpigia simu, lakini akikumbuka maneno ya mtoto, kama utaendelea kumpigia mama
Kwamba kila akishika simu anabonyeza namba anasema kama
Zari anakumbuka kauli ya kwamba ukiendelea kumpigia Zari usione taita mimi sukari hapa mama, utajua hela unatoa wapi. Mama sema basi, Esma akaniambia hivi ndugu yako hivi na hivi. Sasa waache tu mama, sasa kwani nini? Kwani shilingi ngapi? Unajua Esma wanapenda sana kumuita Yuda kwamba yeye haeleweki. Wote ile jina la Yuda wamenipa kwa sababu ya Diamond kubadili wanawake.
Yaani mimi sipendi.
Si sipendi, lakini ila of course anakuwa yupo sahihi kwa sababu yeye hawezi akaenda kumshabikia mtu ambaye hayupo na Diamond wakati huo.
Kweli, kweli, kweli.
Kwa hiyo itaonekana ni unafiki kwamba ndio yale maneno ya Insta atakuja kusema kwa huyu hapa si hivyo anaongea nini na yule mwingine? Kwa nini amsupport huyu? Kwa hiyo yeye alikuwa anafuata, alikuwa na urafiki na Zari, baada ya kuona yupo na huyu hapa na Hamisa, akabidi Zari amweke akabaki na Hamisa. Hamisa amekuja Tanasha akawa na Tanasha, kwa hiyo Hamisa na kwa hiyo ndo akamuita huyu ni msaliti.
Kweli. Kweli. Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi kama wewe bado hujasubscribe. Ciao.